Hapa alikuja Alhamisi, Ijumaa ndo mambo yakaanza. Kwa Ijumaa uliwaka mara 4, wakaja wachungaji wakamchukua, wakamwombea. Jumamosi tukawa salama, Jumapili salama, Jumatatu mambo yale yale, Jumatano, Jumanne tulipumzika, Jumatano mambo yale yale, Alhamisi na Ijumaa mambo yale yale, Jumamosi jana mambo yale yale. Kwa mfano juzi watu wameshinda humu ndani, yaani hii mito hii, na maana kama vitenge vilivyokuwa vimeokolewa hivyo vilivyobaki hapo kwenye kamba. Baba amekaa hivi amelala, watu wakasikia moshi, moto unawaka miguuni mwake. Yeye hana habari, amelala usingizi. Sasa mimi siwezi jua kwa sababu maana angekuwa anatumia kiberiti yeye tunasema sawa. Sasa kama alienda kwa mchungaji kwenyewe anamuombea moto kawaka kanisani huko huko, Yesu na si utani huko. Yaani huyu bwana apelekwe kwenye maombi. Vyovyote vile, yani sijui nisemaje. Mungu amsaidie tu. Kwa kweli, kwa sababu bado mdogo. Miaka 11. Yaani kwenye tiba asilia sawa, na maana tunaweza tukasema sawa kwenye maombi inawezekana. Sasa kitu ambacho kinawaka bila kuwashwa yeye, ina maana inabidi itumike hata sayansi tuone labda nini. Lazima itamwasili kwa sababu watoto wenzake itafika pindi watakuwa wanamuogopa.
Kikweli duniani kitu kama hicho hatujawahi kukiona duniani. Kweli tuongege uwazi. Kwa mtoto anacheza kule afu moto unatokea hapa, ni kweli ni kitu ambacho duniani, dunia kama ilivyo sio kitu cha kawaida. Si tulikuwa tunakuja kama kusaidia tu kuzima moto na kufanya na msaada wa kila kitu. Au mimi nahisi ni muujiza duniani, haijawahi kutokea kitu kama hicho duniani. Na ni kweli tunaamini dunia hii tusipomheshimu Mungu, hilo halipo. Kama mtoto yule anakuwa na miujiza ya design kama hiyo, haiwezekani kabisa yani. Na hata nyi wenzetu waandishi wa habari mwende mkaongee hata kwa wenzetu huko kusema kwamba kumbe huwa tunamdharau Mungu, kumbe yupo. Iwe inamuomba Mungu kwa sababu hii ni miujiza ya ajabu duniani, haijawahi kutokea. Na ni kweli yani hivi kweli kweli kama huwa tunamdharau Mungu kweli yupo. Kama hata mchungaji mwenyewe uliwaka moto. Sasa mchungaji mwenyewe moto umewaka. Hivi ni kweli huwa tunamheshimu Mungu kweli? Hata mchungaji inawezekana huwa amheshimu Mungu.
Huyu mtoto naona saladini, sio mtu, ni saladini, sio mtu, jini. Sababu mchungaji yaani amelinda amekosa. Sasa sisi tunaweza.
Nikaangalia. Nikasema kwani vipi? Akasema mwenzio miujiza iliyotokea hii sijawahi ona. Sasa moto ulianzia ghafla tu sebuleni pale. Akasema ingia angalia, nikaingia, nikaangalia, sema pole sana.
Sisi majirani tulipokuja tulipoona nguo zinaungua na mama na baba hawapo, tukatoa msaada wa kuzima moto. Pia tuliweza kuwaita watoto kuwauliza, kwani au mmerusha kijinga cha moto? Wakasema hapana. Tukabaki na dukuduku.
Yaani tukio hili kwa sababu kila mtu anayaongea ya kwake, kila mtu analolisema. Sisi yani si tulilichukulia tu kama ni swala ambalo ni la ajabu, kwa sababu haijawahi kutokea kitu kama hiki. Kusaidia tulikuja siku ya kwanza walivyosema kwamba kuna vitu vimeungua, tukaja tukashuhudia, na mpaka leo hii tena tumekuja tena kuangalia.
Ina maana hii sasa ni miujiza. Yaani kama yule mtoto ameingiwa na pepo, na ndio maana anafanya mambo hayo.
Ninafanya kazi au huduma kwenye kanisa la Free Pentecostal Church of Tanzania, FPCT kifupi. Kwa sasa niko hapa Mafinga, mtaa wa Tanganyika. Kiujumla jambo hili limeleta mshtuko kidogo kwa wananchi wa hapa na hata kanisani. Mara ya kwanza kabisa naambiwa kufanya huduma na juu ya mtoto huyu ilinitia hofu kidogo, kwa sababu unaambiwa kwamba mtoto anakisimama tu mahali akitembea kidogo basi moto unawaka mbele yake, kitu ambacho toka nimeanza huduma na uzoefu kama wa miaka 12 ya utumishi sijaona huduma ya namna hiyo na sijaona tukio kama hili. Kwa hiyo ilikuwa ni kama tukio la kwanza. Sasa baada ya kunikaribisha, nimefanya huduma ya maombi, mtoto amekaa kama siku tatu, hakuna kitu kimetokea, wala moto wala ajali yote moto haikutokea. Sasa wazo langu na uzoefu wangu wa kihuduma na kiutumishi, nilikuwa naendelea kufuatilia kwamba kwa nini hali hii inatokea mara kwa mara. Nikagundua inawezekana ni tatizo la kiushirikina, maana ni vitu ambavyo vinafanyika bila matendo ya kibinadamu, maana moto unawaka bila kiberiti, bila njiti ya kiberiti. Sasa baada ya kugundua uvumbuzi wa tatizo hilo, tukakaa na mzazi tukamwambia kwamba suluhu ya jambo hili inatakiwa kukaa chini kama wanafamilia waone chanzo cha tatizo ni nini.